إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, فإنه ما من خير إلا وقد دلنا عليه، وما من شر إلا وقد حذرنا منه. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المسلمون عباد الله، استعدوا لما بعد الموت قبل الموت، واجتهدوا في طاعة ربكم والاقتداء بهدى نبيكم، فإنه لا تصح عبادة إلا بشرطين عظيمين، هما الإخلاص لله وموافقة هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Enyi Waislamu waja wa Allah, tujiandae na yale yanayohitajika baada ya mauti, kabla ya mauti hayajatufika. Lakini vile vile tujitahidi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kujifunza dini yetu, kwani kwa hakika hakuna ibada ambayo itakubalika mbele ya Allah azza wa jalla isipokuwa inapokamilisha masharti mawili makuu. Sharti la kwanza ni ibada hiyo ifanywe kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na sharti la pili iafikiane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Allah subhanahu kwa ilmu yake na hikma zake amefadhilisha baadhi ya nyakati zikawa bora kuliko nyingine, kama alivyowafadhilisha baadhi ya watu wakawa bora kuliko wengine. Amewafadhilisha baadhi ya mitume wakawa bora kuliko mitume wengine. Qala Allahu subhanahu, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah azza wa jalla ameyafadhilisha baadhi ya maeneo yakawa ni bora kuliko mengine, kama alivyofadhilisha mji wa Makka na mji wa Madina. Sawia na hilo, Allah azza wa jalla ameifadhilisha baadhi ya miezi ikawa ni bora mbele ya Allah azza wa jalla kuliko miezi mingine. Na kwa hakika miongoni mwa miezi ambayo ina umaalum katika Uislamu kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mwezi ambao tuko ndani yake, mwezi wa Shaaban. Qala Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Rajab al-Hanbali rahma za Allah zimuendee, anasema katika kueleza umuhimu wa mwezi wa Shaaban na nafasi ya mwezi wa Shaaban, qal walamma kana Shaaban kalmuqaddima li Ramadan, na kwa kuwa mwezi wa Shaaban ni kama vile utangulizi wa kuupokea mwezi wa Ramadhan, shuria fihi ma shuria fi Ramadan, tumewekewa baadhi ya mambo tuyafanye katika mwezi wa Shaaban ambayo yanafanyika mwezi wa Ramadhan. Qala kasiyam wa qiraati alquran, kama vile ibada ya funga na ibada ya kuisoma Quran.
Limadha? Qala liyahsula at-taahhub litalaqi Ramadan, ili Muislam aanze maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Walitatarayadha an-nafsu bidhalika ala ta'ati ar-Rahman, lakini vile vile ili nafsi ipate mazoezi ya kuanza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yasumu fi hadha ash-shahr akthara min sairi shuhur, katika mwezi wa Shaaban alikuwa anafunga sana kuliko miezi mingine ukitoa mwezi wa Ramadhan. Sahha an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah zimfikie kuwa amesema, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu akthara ma yasumu min Sha'ban, hakuwa anafunga katika miezi mingine kuliko anavyofunga mwezi wa Sha'ban. Fa innahu kana yasumu Sha'bana kulla, yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga mwezi wote wa Sha'ban, kwenye riwaya nyingine isipokuwa siku chache. Wa kana yaqul, na alikuwa anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khudhu min al-amali ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, fanyeni katika matendo ya kheri yale ambayo mnayaweza, kwani Allah hachoki mpaka nanyi mchoke. Allah hataacha kuwalipa mpaka pale mtakapoacha kufanya kheri. Lakini kuna hikma gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kufunga sana katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingine? Hikma ni hadithi inayopokelewa na Usama ibn Zaid kwamba alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran akthara ma tasumu fi Sha'ban, ewe Mtume wa Allah, sijawahi kukuona kuna mwezi unafunga siku nyingi zaidi kama nilivyokuona unafunga siku nyingi za mwezi wa Sha'ban. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan, huu ni mwezi ambao watu wengi wanakuwa wameghafilika nao katika kufanya kheri, kwa sababu upo baina ya Rajab na Ramadhan, na mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika ile miezi minne, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao unajulikana fadhila zake na ubora wake. Sasa huu mwezi watu wamejisahau kuutendea haki kwa kuwa umefinikwa na miezi miwili yenye shani, yenye hadhi. Akamwambia hii ni sababu ya kwanza, ndio maana najitahidi katika kufanya kheri ndani ya mwezi wa Shaaban. Qala alulama, wanasema wanachuoni kwenye hili jibu la kwanza la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapa kuna ishara kwamba kipindi ambacho watu wanakuwa wameghafilika kufanya ibada, wakipatikana wachache ambao watafanya ibada, kheri na fadhila wanazozipata ni kubwa zaidi. Kipindi ambacho watu wameghafilika na jambo fulani, wakatokea baadhi wakatoka kwenye huo mughafala, wakakumbuka kufanya taa kumwelekea Allah azza wa jalla, hawa watapata fadhila kubwa zaidi, kwani ni kipindi cha mughafala walichofanya ibada. Ndio maana ukiangalia baadhi ya ibada Allah azza wa jalla amezipa daraja na fadhila kwa sababu hii tu, kwa sababu ni ibada ambazo zinafanyika kwenye kipindi ambacho watu wengi wameghafilika na ibada kipindi hicho. Mathalan qiyamul layl, ibada ya kusimama usiku, fadhila zake ni kubwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitembelewa na Jibril alayhi salam, akamwambia aliyomwambia miongoni mwa hayo, wa'lam anna sharafa almu'mini qiyam al-layl, wa'lam anna sharafa almu'mini qiyamul layl, tambua ewe Muhammad kwamba utukufu wa mu'min, izza ya mu'min ni pamoja na kusimama kwake usiku. Ni wakati ambao Allah azza wa jalla yanzilu ila samai dunya, anashuka mpaka mbingu ya kwanza, kisha ananadi kwa waja wake, ni nani ambaye ataniita nimuitikie? Ni nani ambaye ananiomba maghfira nimsamehe? Ni nani ambaye ana lake analitaka nimpe? Lakini ni muda ambao watu wengi wanakuwa wamelala. Sasa yule ambaye atapata taufiki ya Allah azza wa jalla akasimama mbele ya Allah muda huu, anasali, anaisoma Qur'an, Anamwomba Allah azza wa jalla, ajruhu adhim wa fadluhu wasi', ujira wake ni mkubwa na fadhila zake ni kunjufu. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanakuwa katika kughafilika kuutendea haki mwezi huu. Bwana Mtume akatoa hiyo tambihi, ndio maana mimi nafunga ili nisiwe miongoni mwa wale ambao wamekumbwa na kughafilika katika mwezi wa Shaaban. Lakini akabainisha hikma ya pili na sababu ya pili. Qal wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yanainuliwa kwa hisabu ya mwaka kupelekwa kwa Allah azza wa jalla. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, hivyo basi napenda nami wakati matendo yangu yanapelekwa kwa Allah azza wa jalla yapelekwe nikiwa nimefunga. Shahru Shaaban shahru siyam, shahru Shaaban shahru alquran. Vile vile mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kusomwa Qur'ani kwa wingi. Haya yote tunarudi kwenye maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali kwamba mwezi wa Shaaban ni maandalizi ya mwezi wa Ramadhan. Kama ambavyo Ramadhan tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa wingi, basi tuanze maandalizi hayo ya kuisoma Qur'an katika huu mwezi wa Shaaban. Lidhalika kana salafuna salih yajtahiduna fi hadha ash-shahr min al-ikthar fi qira'ati al-Qur'an. Wema waliotangulia walikuwa wanajitahidi na wanakithirisha kuisoma Qur'an mwezi wa Shaaban. Qala Salama ibn Kuhail, anasema Salama ibn Kuhail, kana yuqalu shahru Shaaban shahru al-qurra, palikuwa panasemwa maneno ambayo yamezoeleka zama hizo kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi wa watu kusoma Qur'an. Waqala Habib ibn Abi Thabit shahru Shaaban shahru al-qurra. Habib ibn Abi Thabit anasema mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomaji Qur'an. Lidhalika kana Amr ibn Qais, alikuwa mmoja katika wema waliotangulia ambaye anaitwa Amr ibn Qais. Unapoingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanutahu watafaragha liqiraati alquran, anafunga duka lake na anatumia ule muda kwa ajili ya kuisoma Qur'an. Haya yote ni jitihada za wema waliotangulia katika kuonyesha jinsi gani tunatakiwa tutumie mwezi wa Shaaban kwa ibada mbalimbali, istidadan li shahri Ramadhan, kwa maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، katika yale yaliyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna Allaha la yattali'u ala ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin aw mushahin, illa limushrikin wa mushahin. Anasimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kuwa amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Allah azza wa jalla huangalia waja wake usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, kisha akatoa msamaha kwa wote isipokuwa wenye sifa mbili. Sifa ya kwanza almushrik, mshirikina anakosa msamaha wa Allah azza wa jalla siku hiyo, walmushahin, na yule ambaye ana chuki na Muislamu mwenzake isiyokuwa na sababu za kimsingi. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo baadhi ya wanachuoni wamezitilia mashaka, lakini wengine wameipa nguvu hadithi hii wakasema ni hadithi inayofaa na daraja yake ni hasan.
Nini maana ya hadithi hii? Si kama ambavyo wanaweza kuelewa baadhi yetu kwamba usiku wa nusu ya Shaaban ni usiku maalum, unatakiwa ufanye ibada maalum kuanzia mchana wake mpaka usiku wake. Haina maana hiyo. Usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban kwetu sisi ni sawa na siku nyingine, ni sawa na usiku wa siku nyingine. Lakini kikubwa ambacho tunafunzwa katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Muislamu kujitahidi kuwa mbali na ushirikina, Muislamu kujitahidi kuutakasa na kuusafisha moyo wake, asimwekee chuki Muislamu mwenzake, kwani akiweza kusalimika na haya mawili, ashirku billahi wal mushahana, ataupata msamaha wa Allah azza wa jalla usiku huo ambao Allah azza wa jalla atatoa msamaha. Lakini maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanatia nguvu kwenye hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, turfa'u a'malul ibadi ila Allah, yanainuliwa maneno au matendo ya waja kwa Allah azza wa jalla kwa wiki mara mbili, yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Huu ni uinuaji wa wiki tunaweza kusema. Kuna uinuaji vile vile wa mwaka ambao ni katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo aliposema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, amali za waja zinapelekwa kwa Allah kwa wiki mara mbili, akasema isipokuwa amali za watu fulani hubakishwa. Akasema watu hao almushrik walmushahin, mshirikina na yule ambaye ana chuki dhidi ya Muislamu mwenzake. Fayuqal, panasemwa, panatangazwa tangazo maalum kwamba waacheni hawa wawili, andhiruhuma hatta yastaliha, waacheni hawa wawili, msiinue amali zao kwenda kwa Allah azza wa jalla mpaka pale watakapoelewana. Hivyo basi, katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni pamoja na kuyatakasa matendo yetu yasichanganyike na ushirikina, kwani kwa hakika atakayepata salama fi dunya wal akhirah ni yule ambaye atakutana na Allah azza wa jalla walam yushrik bihi shay'a. Qala subhana alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa minashirki, na katika ushirikina ambao tunatakiwa tuwe na tahadhari nao, nisbatul af'al ila al-ibad, ni kuegemeza matendo kwa waja wa Allah, ile hali mtendaji wa kweli ni Allah azza wa jalla. Laula fulan lama kana kadha, laula fulan lama hadatha kadha. Mfano wa kusema kama si fulani pasingekuwa na fulani, kama si fulani pasingetokea jambo fulani. Alfailu alhaqiqi huwa Allah, mfanyaji wa kweli ni Allah azza wa jalla. Wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Rawa ash-shaykhani fi sahihayhima min hadithi Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, amepokea al-Imam al-Bukhari na Imamu Muslim kwenye sahihi zao hadithi inayosimuliwa na Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة الصبح يوم الحديبية في ليلة مطيرة. Alitusalisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam swala ya alfajiri siku ya Hudaybiyah, na ulikuwa ni usiku ambao mvua imenyesha. Falamma nsarafa qal, Bwana Mtume alipomaliza kuwaswalisha akawageukia kisha akawaambia, atadruna madha qala rabbukum, hivi mnajua Mola wenu amesema nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtumewe ndio wajuao. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, yaqulu, Allah anasema hivi, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, leo pamepambazuka ile hali katika waja wangu wapo walioniamini na wapo walionikufuru. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, pamepambazuka ile hali waja wangu wapo ambao wameniamini na wapo ambao wamenikufuru. Qala amma man qala mutirna bifadlillah fadhaka mu'minun bi kafirun bilkawkabi, yule ambaye atasema mvua imenyesha kwa fadhila za Allah azza wa jalla, huyu ananiamini mimi, anazikufuru nyota.
Wa amma man qala mutirna binaui kadha wa kadha, lakini yule ambaye atasema mvua imenyesha kwa sababu ya nyota fulani, kwa sababu ya jambo fulani, fadhaka kafirun bi mu'minun bilkaukabi, huyo atakuwa amenikufuru mimi na anaziamini nyota. Lakini vile vile jambo la pili ambalo tunatakiwa tujiweke mbali nalo katika maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhan ni Waislamu kuto kuchukiana, Waislamu kupendana, Waislamu kuwa kitu kimoja. Hatari ni ipi? Hatari ni kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ibadat, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa taat. Kwa hiyo inawezekana ukajitahidi katika kufanya kheri, kusoma Qur'an, kutoa sadaqat, labda wengine watajaliwa watekeleze ibada ya umra na ibada nyingine mbalimbali, lakini unamchukia Muislamu mwenzako. Hebu vuta picha, kheri zote hizi ambazo umezifanya zinapotaka kupelekwa kwa Allah Azza wa Jalla, Allah anasema zibakisheni chini, msizilete kwangu mpaka fulani aelewane na fulani, mpaka fulani apatane na fulani. Inawezekana umepita mwaka, baadhi yetu tunapokutana hatusalimiani, tunasemana vibaya, tumewekeana mashonde, lakini wakati huo huo mtu wa aina hii ambaye ameufunga moyo wake dhidi ya Muislamu mwenzake ni mtu wa kheri. Katika swala yuko safu al-awwal, takbiratul ihram ma'a al-imam, baada sala anadumu katika adhkar, lakini anapokutana na Muislamu mwenzake walioswali ndani ya msikiti mmoja, inawezekana safu moja, huyu yeye huyu mwenzake, wanapotoka nje ya msikiti hawasalimiani. Hakuna kheri kwa Muislamu ambaye anaishi maisha ya sampuli hii, bali atakuwa amekula hasara kwa hizi jitihada anazozifanya, alafu mbele ya Allah Azza wa Jalla asiambulie chochote. Ayuha almuslimuna ibadallah, mtaniruhusu nikiwa nakamilisha khutba hii niseme jambo moja au mambo mawili, lianna shay'a bishay'i yudhkaru. Panasemwa mingi wakati huu na kila mmoja amekuwa msemaji kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa jamhuri hii. Alhamdulillah, mashekha wamesema sana, lakini mara nyingine linapotokea jambo inakuwa ni vyema na inatakiwa kwa mnasaba wa jambo hilo uendelee kukumbushia. Kama mnakumbuka khutba ya Ijumaa iliyopita tuligusia baadhi ya mambo, lakini hapa katikati kuna mambo mengine yanatokea ambayo yanakwenda kugusa aqida ya Muislamu. Itakuwa si vyema wale ambao wana nafasi ya kusema kukaa kimya. Mtaniruhusu niseme mambo mawili tu, mnayajua, lakini katika mlango wa kukumbushana. Jambo la kwanza, haram ala almuslim an yastaghfira wa yatarahama lilkafir, ni haramu kwa Muislamu kumwombea rahma, kumwombea maghfira kafiri baada ya kufa. Naqulu hadha dinan walaysa mujamala. Hii ni dini jamani. Rest in peace is not allowed. Muislamu huruhusiwi kumsemea asiyekuwa Muislamu pumzika kwa amani. Amani gani? Amani hiya aljanna, alaysa kadhalika? Je, tuna mashaka kwamba makafiri hawataingia peponi? Laisa fi dhalika shak. Makafiri makazi yao ni motoni. Kwa hiyo yule ambaye una uhakika amekufa kafiri, ni haram kumwombea maghfira, ni haram kumwombea rahma kwa lugha yoyote, ikiwemo hii rest in peace. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Marufuku kwa mtume kama ambavyo ni marufuku kwa Waislamu kumwombea yoyote katika washirikina baada ya kubaini kwamba huyo ni katika watu wa motoni, wanabaini baada ya kuwa amekufa katika ushirikina. Hata kama huyo mtu ni mtu wao wa karibu, ni marufuku kufanya hivyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mambo mawili aliwahi kumtokea, ndiyo maana akapigwa marufuku hii. Jambo la kwanza ni la mbali kidogo, aliwahi kupita maeneo ambayo karibu na maeneo hayo alizikwa mama yake mzazi. Akamwomba Allah azza wa jalla idhni akatembelee kaburi la mama yake na amuombee maghfira. Allah azza wa jalla akamuidhinisha kulitembelea kaburi, lakini akamkataza kumwombea maghfira.
Hili la kwanza. La pili, alipofariki ami yake Abu Talib. Si mnamjua Abu Talib jinsi gani alivyokuwa anampenda Mtume, jinsi gani alivyomuhami Mtume dhidi ya udhia na kero za washirikina, lakini almushkila mata ala ghairi tauhid. Pamoja na jitihada zote hizo za Abu Talib, mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kuna mambo hayajanifika isipokuwa baada ya Abu Talib kufariki. Yani kuna kero nyingi alikuwa anazizuia Abu Talib katika da'wa yangu, lakini baada ya kufa akakosekana mzuizi, zile kero zikawa zinanifikia. Sasa Abu Talib alipokuwa katika kitanda cha mauti, wapo kina Abu Jahal, Abdullah ibn Abi Umayya, wanamlingania abaki katika ushirikina. Bwana Mtume anamlingania aingie katika tauhid. Ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Kama unampenda unaimpenda, ulikuwa na haki zaidi ya kumlingania kuliko kumwombea maghfira baada ya kufa kafiri. Huyo ambaye unasema rest in peace, uliwahi kumwambia hata siku moja sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah? Uliwahi kumwambia? Kama kweli ulikuwa unampenda, basi hili neno lilikuwa lina haki zaidi lifikishwe na wewe kwenye masikio yake kuliko hii rest in peace. Kwa hiyo Bwana Mtume anamlingania katika da'watul haq, lakini mwisho Abu Talib akasema ana ala millati Abdul Muttalib wa mata mushrikan kafira. Bwana Mtume akatoa maazimio, wallahi la astaghfiru laka au la astaghfiranna laka ma lam unha ank, wallahi nitakuombea maghfira maadamu sijakatazwa. Faanzala Allahu azza wa jalla hadhihi alaya ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Lisanak, tahadhari ulimi wako. Al-amru thani, jambo la pili, naomba mnisikilize vizuri, mtaniwia radhi, maana muda wa khutba tayari umeshapita, lakini kwa umuhimu. Aqidatu ahli sunna wal jamaa min as-salafi wal khalaf, itikadi ya ahli sunna wal jamaa waliotangulia na wasasa na watakaokuja, haifai kumbashiria yoyote pepo katika Waislamu kwa dhati yake isipokuwa panapokuwa na dalili. Haifai kumbashiria Muislamu mmoja mmoja aliyekufa kwamba huyu ni wa peponi isipokuwa panapokuwa na dalili. Kinachofanyika nini? Tunataraji madamu alikuwa ni Muislamu, annahu min ahli aljanna, narju lahu aljanna, tunamtarajia pepo, wala hatukati shauri kwamba fulani kafa peponi. Man yadulluka ala hadha? Hivi janna unaimiliki wewe? La. MOHAMMADYN kesho kesho kutwa amekufa, aye bwana MOHAMMADYN ninavyomjua yule peponi. Nani kakupa ruhusa hiyo? Kwa ninavyomjua nataraji biidhnillah ataingia peponi. Huu upande wa kwanza. Lakini upande huu msingi ulivyo kwa ahli sunna wal jamaa, waumini wote tunaitakidi kwamba ni min ahli aljanna. Kwa hiyo kuna ile kauli ya pamoja, almu'minuna kulluhum fil janna lianna aljanna uiddat lilmuttaqin. Lakini tunapokuja kwa muumini mmoja mmoja, ili umthibitishie kwamba huyu wa peponi baada ya kuwa ameshakufa, ni lazima pawepo na dalili. Tutoke huku kwa waumini tuje kwa makafiri. Makafiri kwa ujumla wao, la nashuku annahum ahlun nar, hatuna mashaka kwamba makafiri wote motoni. Lakini tunapokuja kwa kafiri mmoja mmoja, amefariki kafiri fulani anaitwa Paulo, hatuna shaka juu ya ukafiri wake, lakini hatuna ruhusa ya kusema Paulo finnar, lakini tunamchelea adhabu ya Allah. Tuelewane vizuri katika hili, eh? Makafiri wote finnar, lakini kukata shauri juu ya kafiri mmoja ambaye ameshakufa kwamba fulani motoni haifai mpaka panapokuwa na dalili, kama vile zilivyokuja dalili za kina Firaun, dalili za kina Abu Lahbin, pamoja na wengine katika waovu waliotangulia. Msinitolee macho, nataka mnielewe, sababu kuna watu wana mahaba ya kuipenda dini yao, lakini wametia na hisia zao wakajivua na dalili fulani, hayule kafiri motoni. Wama yudhirik. Kuna vitu vingi. Kitu cha kwanza, inawezekana tunajua fulani ni kafiri na sisi tunamchukulia katika hii dunia kwa ukafiri wake, lakini huko akhera anayejua uhakika wake ni Allah.
Inawezekana huyu alikuwa ni kafiri lakini hajawahi kulinganiwa wala hajui nini maana ya Uislamu. Inawezekana alikuwa kafiri lakini pumzi yake ya mwisho Allah akampa taufiki akasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo upande wa akhira tunamwachia Maulana. Aliyekufa mumin tunasema narju lahu aljanna, aliyekufa kafiri nakhafu alayhi adhabullah. Lakini hapa duniani tunafanya kwa mu'min yale ambayo tunatakiwa tufanye kwa mu'min, tunafanya kwa kafiri yale ambayo tunatakiwa tufanye kwa kafiri. Kwa kafiri ikiwemo kuto kumswalia, ikiwemo kuto kumuombea maghfira, ikiwemo kuto kumuombea rahma. Huko mbele ya safari tunamhofia adhabu ya Allah azza wa jalla, lakini hatukati shauri kwamba fulani finnar. Naomba mnielewe vizuri katika hili, sababu ni katika mambo ambayo yanasemwa na kila mtu anasema kivyake, kila mtu anasema kwa hisia zake. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.